Tumefunga safari kwa jambo moja tu, kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail kupitia promotion ya Royal Win Plus. Ulijisikiaje bwana ulipopewa taarifa kwamba umeshinda gari aina ya Nissan X-Trail kutoka PMBet?
Niliona kama ni message fulani za mtandao ambazo ni za kitapeli, za uongo labda. Lakini vile mlivyokuja kunipigia simu mara ya pili, nikajisikia furaha sana, nikaona ni kweli hili jambo linawezekana.
Popote pale unaweza ukaletewa na wewe gari yako. Cheza sasa kupitia tovuti ya pmbet.co.tz.
Naam, umekuwa muda mzuri sana tunakutana tena ndani ya PMTV tukiendelea kuyazungumza yale yote yanayozidi kuongeleka katika anga zima la kimichezo. Na leo nipo na mzee Shabani Kamwe. Tupo naye hapa. Huyu ni mdau na shabiki wa Simba kindakindaki. Tukikutana naye mara nyingi sana tunapenda kuzungumzia ile ambayo yanajiri katika anga la kimichezo kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba. Safari hii anakuambia wapo Morocco. Yeye hajaenda lakini anakuambia dua na sala zake zipo pale Morocco. Ni mchezo wa kwanza katika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Alizungumza kauli moja ambayo ilileta utata sana mitandaoni. Yuko radhi atolewe hata sadaka ili Simba ichukue kombe. Tutazungumza naye hapa. Watu wamehoji sana, vipi bwana mzee Kamwe? Lakini yote ni mahaba ya Simba Sports Club. Mimi naitwa Kaina, nipo na Muksini Kimonji nyuma ya kamera. Lakini nikwambia kwamba sisi tutaendelea kusogezea mchongo wa PMBet na kukuambia kwamba utaendelea kujiuliza utofauti wa PMBet na kampuni nyingine upo wapi. Ni pale ambapo wenzako wanashinda magari, ni pale ambapo wenzako wanashinda pesa juu ya pesa kutumia nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Nipo naye hapa Mzee Shabani Kamwe. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, hali marhaba, kwema na kwema kabisa.
Shikamoo. Kwema. Za siku mbili tatu.
Tunapambana. Tunapambana.
Na mapambano yanaendelea.
Tunapambana, yaani hakuna kupumzika mpaka uingie chini ya vumbi.
Chini ya vumbi.
Ukishapita hapo chini ya vumbi ndo lako limekwisha.
Vijana hawawezi sasa hivi zwekaeka.
Kila mtu na nguvu yake. Najua vijana wa siku hizi wanakula kilaini. Sisi wa zamani tunakula kiugumu. Kwa hiyo hapa ni nyundo tu mpaka siku ya mwisho.
Wanakutafutiwa.
Sisi hapa siku mimi hapa ni nyundo mpaka siku ya mwisho.
Mpaka Mungu ataposema inatosha mzee Kamwe.
Inatosha sasa mzee Kamwe basi. Kama ni kuingia kaburini, haya. Kama ni uzee kabisa mikono inyanyuki, basi hapo nitapumzika.
Miguu haina nguvu.
Yeah.
Sawa, sijazungumza naye muda, lakini mara ya mwisho tulizungumza Simba akiwa anamaliza viporo vyake ili aweze kujiandaa rasmi kwa ajili ya mchezo wake mkubwa wa fainali dhidi ya RS Berkane pale Morocco. Lakini safari hii tunakutana tena Simba ikiwa Morocco, viporo wanasema mshakula vyote na hakuna kilichochacha. Kwanza hongereni bwana.
Yaani kwanza nashukuru kwa kunipa hongera kama inatoka rohoni, sababu sijui huko upande gani. Manake hata waandishi pia nyinyi mna pande zenu.
Mzee Kamwe.
Kwa hiyo kama unanipa pole ya kiukweli sawa, nashukuru. Kama ni ya kinafiki pia nashukuru.
Hauniamini kumbe.
Sikuamini sana, lakini ile ilikuwa lazima viporo viliwe. Tulikuwa hatuna jinsi. Vile viporo vilitakiwa viliwe kwa namna yoyote ile, kwa jua liwake, kwa mvua inyeshe, lazima viporo viliwe.
Viliwe na vimalizike.
Na viporo vimemalizika. Na matokeo umeyaona. Tumerudi kwenye kapointi kale kale kamoja. Juzi wamecheza na marafiki zao, wameshinda. Bado tuna gap ya mechi. Kwa hiyo tutaendelea kula viporo vyetu mpaka mwisho.
Nyinyi mshamalizana na vyenu.
Bado kuna kimoja tena kimeongezeka.
Kipi kiporo gani?
Jana si wamecheza wenzetu juzi na Namungo wameshinda.
Ndio.
Sasa sisi bado tuna kiporo kingine tena. Wametupita tena pointi 4.
Ndio.
Kwa hiyo tuna kiporo kingine tena. Nacho kitaliwa, tutarudi pale pale mpaka wakubali kucheza.
Wamesema bakisha mechi mbili tu. Hiyo ya kwenu hawaijui.
Hayo wamesema wao. Hawajasema wenye mpira wao.
Bodi.
Watakaposema wenye mpira wao ndio tutajua kwamba wamebakiza pointi 2, na ni mechi 2 au wao wamebakiza mechi 3. Lolote linawezekana kwa hayo.
Sawa. Mzee Kamwe, sasa naona mnyama ananguruma Morocco. Ndege imetoka ya mama, watu wameenda. Mara ya mwisho uliniambia namna ambavyo unaiombea dua Simba ifanye vizuri kwenye hili kombe la shirikisho msimu huu. Uko razi hata kama ukisema kuna sadaka bwana itolewe ama sio kafara itolewe, we uko razi. Akazungumza bwana kijana wako Ali Kamwe. Yeye akazungumza kwa niaba ya ndugu zake wote kama kaka mkubwa wa familia. Akasema wapo razi, wewe nenda tu ila wape account number.
Nimeshukuru kama wamepokea maneno na ninawakaribisha kama wako tayari kuja kuchukua account number na password zote nitawakabidhi wasio na maana. Hata kama nisingefikia hatua hiyo, wakati wa kuwakabidhi password ya kila nilichonacho umefika. Manake umri umeshakwenda sasa hivi.
Kumbe.
Unaweza ukasema leo nipo, ghafla haupo. Kwa hiyo sasa kuacha wakiwa Wakiwa dilema. Kwa hiyo kama wako tayari kufuatilia password ya vitu vyangu, nawakaribisha waje kabla ya mechi. Yeah.
Ila amesikitika sana, amesema babangu amefikia hadi huku kukubali kutolewa kafara kwa ajili ya Simba.
Unajua mpira una mambo mengi. Mpira una utani mwingi, mpira una vichombelezo vingi. Mbona kuna watu waliahidi kukatwa sehemu za siri walikatwa? Kuna watu waliahidi kukabidhi wake zao kwa watu wengine waliowakabidhi. Basi wasubiri muda ufike alafu waone nitatolewa kafara au si nitatolewa kafara. Yeah.
Tumefunga safari kwa jambo moja tu, kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail kupitia promotion ya Royal Win Plus. Ulijisikiaje bwana ulipopewa taarifa kwamba umeshinda gari aina ya Nissan X-Trail kutoka PMBet?
Niliona kama ni message fulani za mtandao ambazo ni za kitapeli, za uongo labda. Lakini vile mlivyokuja kunipigia simu mara ya pili, nikajisikia furaha sana, nikaona ni kweli hili jambo linawezekana.
Popote pale unaweza ukaletewa na wewe gari yako. Cheza sasa kupitia tovuti ya pmbet.co.tz.
Sawa. Upepo Berkane mpaka sasa hivi unautazamaje? Tarehe 17 unaanzia kule kwake kabla kuja huku nyumbani kwako. Mpaka sasa hivi ukiangalia namna ambavyo timu yako imemaliza katika michezo yake ya mwisho, imekupa matumaini gani?
Kwa hivyo inavyoanza kutokea sasa hivi, mi bado naendelea kuipa Simba 75%.
75% za away zote.
No, zote. Lakini kwa away bila kupepesa macho natoa 50 kwa 50.
Leo zinaweza ikatokea.
Lote linaweza likatokea, sababu ukiangalia nani historia ya ile timu ni moja ya timu kubwa sana Berkane.
Ndio. Berkane.
Japo sisi tuko juu kirenki zaidi yao, lakini kwenye historia kuanzia bajeti, mafanikio aliyopata, kila kitu wale wametuzidi.
Ndio.
Lakini mpira unachezwa na watu 22, wanaume 22. Na siku zote mwanaume hakimbii kambi, wala hakimbii jeshi, wala hakimbii vita. Wakura anasema vita ni vita mura. Kwa hiyo sasa hii vita tumeivulia maji, tumeivulia nani nguo, ni lazima tuoge.
Nguo.
Hakuna njia yote tutakayofanya tusioge. Tutaogaje? Tusubiri dakika 90.
Watu wakiangalia takwimu za Berkane katika uwanja wake wa nyumbani na namna ambavyo amekuwa bora sana msimu huu, akija akiangalia na namna Simba mwenendo wake, wanapata mashaka sana ya Simba kutoboa hapa mbele ya huyu RS Berkane.
Hayo wanaochambua na wanaoleta hayo yote ni wapinzani.
Kumbe.
Wapinzani hao ndio wanaojadili wao, wanaotoa matokeo mabovu wao, wanaotokea matokeo mazuri wao, kila kitu wanaongea wao. Mimi nasema Simba tumejipanga kwa ajili ya mechi ya Berkane na Simba. Haijalishi tunakwenda kupata matokeo gani, tutakwenda kupambana, tutakachopata ndio kitakachokuwa riziki yetu. Haya maneno wanaoongea sasa hivi, nimesikiliza hata asubuhi wachambuzi wamejaribu kutukatisha tamaa. Wameteremsha historia, wameteremsha fullback ya Berkane jinsi ilivyo nini, na sisi zile za kubeti wanazihitaji zile
Ndio. Mambo ya odds.
odds. Sisi wametupa odds ndogo sana
Kutokana na ubora wa Berkane.
kutokana na ubora wa Berkane. Hicho ndio kitu mimi nilikuwa nakihitaji,
Upewe ndogo.
nipewe ndogo, alafu baadaye wataziongeza baada ya mechi kuisha.
Maana wamemlinganisha yule beki wa Berkane pamoja na Elie Mpanzu huyu ambaye mnasema amekuwa wa moto sana hasa kwenye michezo ya kimataifa. Wanasema bado takwimu zake pengine haziridhishi namna ambavyo yule amepambana sana na bora zaidi ya Mpanzu.
Tena umenikumbusha, hawajasema Mpanzu, wamesema beki aliyekuwa Simba nani huyu Inonga, tulimuona ni beki bora, lakini kafika huko kakosa namba.
Ndio.
Inaonyesha namna gani ile timu ilivyokuwa na watu bora. Kwa maana hiyo kama Inonga ulikuwa tunamuona ni wa maana, kule amekosa namba na kalia benchi, hatuwezi kusema kwamba tunakwenda kupambana na timu yenye wasiwasi. Lakini kuna mchambuzi mmoja leo, sijui ni mganga kamkalia kushoto, sijui kamkalia kulia, Hans Rafaeli. Kwa mara ya kwanza leo nimemsikia amejaribu kuiongelea Simba katika mema kidogo, kiasi ambapo akasema endapo Simba itaitoa Berkane, iwe ni marufuku watu kusema kwamba Simba imewatoa vibonde. Leo kidogo naona maji ya bahari yamejaa, ndio maana ameweza kidogo kuisema Simba, hata kama kaisema kinafiki, lakini amesema uhalisia halisi wa mechi ile ilivyo. Yeah.
Mzee Kamwe, mnaonekana namna ambavyo mnaongea, yani kwamba mechi ya kule away mpo radhi kwa chochote, either kufungwa Lakini msifungue goli nyingi, maneno ya wanasimba wengi nayosikia, ama msare. Lakini inaonekana nguvu zenu kubwa mlizielekezea hapa uwanja wa nyumbani, haswa Benjamin Mkapa. Ila inasemekana asubuhi ya leo kama tayari kijiwe kimeingia Nongwa, kinahamishwa. Kwenu hii pengine inaleta mashaka na pengine mnawaambia wanasimba zenu nguvu ziongezeke kule hata mpate matokeo mazuri.
Ninachoshukuru Mungu, pia Zanzibar ni Tanzania.
Yote Tanzania.
Pia Zanzibar ni Tanzania. Kwa maana hiyo bado sijapata mshtuko wowote wa sisi kuhamishwa mechi. Ila napata tu mshtuko kwamba itatuletea tafaruku kidogo, sababu waliokata tiketi wa mikoani, wa Dar es Salaam ambao ndo akina sisi na wengine, sijui watafanyika vipi. Lakini kwa kuwa ndo mpira wa Kiafrika ndivyo ulivyo, hata ukidhulumiwa na kaa kimya. Unajua mpira wa Afrika umekuwa kama siasa ya Afrika. Siasa ya Afrika na mpira wa Afrika umefanana. Kwa hiyo hicho watakachoamua wao, wana Simba sisi tupo tayari kwa lolote.
Kwa hiyo hili tamko la CAF kwamba mchezo pengine usichezwe Benjamin Mkapa, nyinyi mmepokea.
Na halijatutoa kwenye mpira, halijatutoa kwenye njia. Halijatutoa kwenye njia kabisa.
Hamuogopi lolote lile.
Yaani halijatutoa kwenye njia sababu hawajatupeleka Rwanda, hawajatupeleka Burundi, wala hawajatupeleka Kongo. Wametuacha ndani ya Tanzania. Ni sawa sana kuitoa mechi Dar es Salaam kuipeleka Mwanza. Tofauti ni mkoa tu, lakini mazingira ni ya Tanzania. Uzuri mmoja wa Tanzania, Simba na Yanga. Simba na Yanga hakuna mali ni wageni.
Kila sehemu mnapafahamu.
Kila sehemu ni tunapafahamu. Kwa hiyo wametupeleka Zanzibar, tutapambana. Wakitupeleka, waipeleke Manyara kwenye uwanja wa watu 6,000. Tutakwenda kupambana huko.
Babati pale.
Babati pale. Tutakwenda kupambana huko huko. Lakini mwaka huu ama zao ama zetu.
Chupu chupu mchezo dhidi ya Wasauzi Stellenbosch, mlitoa maneno sana kwamba mmepelekwa Zanzibar, uwanja mgumu, uwanja pengine sio kama mngepata urahisi kama Benjamin Mkapa. Hii fainali pengine ni mchezo ambao mlikuwa mnahitaji kuwa huru zaidi katika uwanja wenu mliouzoea.
Na ndio maana kabla hata hatujahamishiwa uwanja, watu walishajiandaa kisaikolojia. Walijua kwa fitness zilizopo lolote linaweza likatokea. Tulipata shida kidogo kwenye Stellenbosch, lakini tuliwafunga moja, lakini ndio lililowatoa.
Moja ya. Hamkurizika lakini.
Siku zote hakuna binadamu anayeridhika na hela anayopata. Kila hela anayopata naomba apate zaidi. Kwa hiyo nina imani hata watupeleke wapi, Zanzibar ni kwetu, Pemba ni kwetu, Mwanza ni kwetu, Arusha ni kwetu, Manyara ni kwetu, kokote hata wakitupeleka Namungo bado ni ndani ya Tanzania, ama zao ama zetu.
Wana, mimi sina mengi zaidi. Naonyesha mna imani.
Imani imejaa sababu tulinyanyasika sana. Tulinyanyasika sana. Unajua mpira wa Tanzania una ushabiki uliopitiliza, lakini una ushabiki wenye raha. Mtu anakusimanga mpaka unajisikia sasa huku nako kwenda sipo. Lakini mwisho wa siku unamnyamazisha kwa vitendo. Tumenyamazisha kwa vitendo.
Berkane atoki mtu salama bila goli nyingi pale. Tukiangalia michezo yake ya mwisho, wengi sana wametoka pale 5, 4. Mnyama unategemea uje kufanya comeback huku nyumbani kama tukisema mchezo wa kule haukuwa mzuri kwa upande wako. Uwanja unaotamba nao mara nyingi Benjamin Mkapa. Pale umekuwa na idadi ndogo ya magoli, na nilikuwa naulizia mimi Zanzibar.
Mwandishi, mwandishi, mwandishi na kutaja mara tatu. Waliofungwa goli nyingi Zanzibar nani huko Berkane wana rank ipi?
Kumbe na ubora nao wa kwao pengine uangalie.
Uangalie na ubora. Berkane wanakwenda kucheza na mtu wa 4 Afrika. Sio wa 11, sio wa 11, mtu wa 4 Afrika. Berkane wanakwenda kucheza. Unajua nyinyi mnaionea huruma au mnaionea wasiwasi Simba. Lakini Berkane wenyewe hawapati usingizi. Mpaka hii wangekuwa wanapata usingizi pasingetengenezwa njama za kutuhamisha.
Kumbe
Hii yote ni sababu wanatutoa wapi? Kwenye njia, sababu wanajua hawaendi kucheza na mtu wa 11 kwenda kurudi chini. Wanaenda kucheza na mtu wa 10, mtu wa 4 kwenda juu. Yaani ukihesabu kwenye 10 hujamaliza vidole 5 ushampata Simba. Yaani vidole 10 vilivyoko mkononi. Nikihesabu 1, 2, 3, cha 4 cha mwisho kinamkuta Simba. Lakini Berkane kamtafuta iko kidole cha ngapi? Kwa hiyo anacheza na timu kubwa. Hao waliofunga goli 4, 4 sijui 3 ni walikuwa na rank ipi? Kwa hiyo mnaomba waandishi muondoe wasiwasi.
waangalie hilo.
Yaani naomba muondoe wasiwasi. Nyinyi aminini kwamba Simba inakwenda kuiwakilisha nchi katika njia salama, mko katika mikono salama.
Sawa bwana.
Mimi na la mwisho moja tu, salamu zangu hizo nilizopewa niwapelekee wana Simba. Afisa habari wa Yanga Ali Kamwe amesema kwamba msimamo wao wa ligi uko pale pale, hawatoleta timu mpaka waridhike na kauli za bodi ya ligi na wahusika. Lakini amesema yeye mwenyewe anawatamani sana nyie Simba, na amesema mufahamu kwamba mkimkimbia kwenye ligi, mlivyomkimbia kwenye ligi Machi 8, anawasubiri CRDB Federation Cup hatua ya fainali. Kwako wewe, ni kweli mnawatamani Yanga? Na amesema kwamba mnachekelea kwenda tarehe 15 lakini moyoni mnawahofia Yanga.
Kwanza nenda kamwambie. Yeye ni mtoto mdogo sana kwenye mpira. Ni mtoto mdogo sana kwenye mpira.
Mtoto kivipi yani?
Yaani katika kuufahamu mpira wa Tanzania ni mtoto mdogo sana. Katika makuzi yake ya umri wake mpaka leo amefika. Hata natumaini hata zile goli 6 walizofungwa Simba, walizofungwa Yanga, yeye hajawahi kuwa duniani. Sawa, goli 6 hajawahi kuwa duniani.
6-0.
6-0 hajawahi kuwa duniani. Zile goli 5-0 tulizowafunga Simba kwenye miaka ya 2000 sijui na ngapi ile akina nani Emmanuel Okwi, alikuwa yuko shule. Alikuwa yupo shule. Hata mpira alikuwa haujui zaidi ya kusoma tu kwenye magazeti. Maana wanafunzi wanapenda kusoma magazeti, alikuwa anasoma kwenye magazeti. Kwa hiyo wewe nenda kamwambie mpira wa Simba na Yanga watu watishiani nyau, wapunguze maneno. Wao kinachotakiwa waje uwanjani watufunge, wasigome. Wao wanatuweza, wao waje watufunge, kesi ishe. Hizi shida yetu wafike uwanjani watufunge, alafu kesi iishe. Wasitugomee, alafu sisi tukitaka tucheze wanatuona kwamba tunawaogopa. Hayo mambo wayafanye na utoto wao huko huko walipo. Wasiwaingize Simba kwenye malumbano. Simba hawajaongea chochote kuhusu hiyo mechi. Malumbano ni wao na nani? Na bodi ya ligi na TFF. Wasituingize sisi. Sisi tunasubiri tarehe ikifika, wakija kucheza tutashukuru Mungu, tupambane, watufunge, watucheke. Wakiacha kucheza pia tutashukuru Mungu, tuchukue pointi 3. Wao mambo yao mengine watajua na wao na bodi. Lakini kuongea tu kwenye vyombo vya habari tu kujifanya kwamba wao ndo masuperstar, wao sijui ndio nani, wao sijui ndio nani, hayo ni mambo ya kwenye kanga. Maana kanga, mwanamke anafunga kanga na inama pale inaandika bila mimi huwezi kutoboa. Sasa mimi na huyo mwanamke na mwanaume aliyemuoa mwenzake nani? Si mwanaume ndo kaoa. Atanivaliaje kanga bila mimi huwezi kutoboa? Kwa hiyo ni maneno kwenye kanga, waache waongee. Mwisho wa siku ukifika ukweli utajulikana.
Shukrani sana bwana Mzee Kamwe.
Asante sana.
Bwana huyo ndo mzee Shabani Kamwe amezungumza ya kwake, ametamba na Simba yake. Kubwa zaidi yeye ametamba na mchezo wa fainali, na anakuambia ana 50 kwa 50 pale Morocco ya mnyama kurudi na matokeo mazuri ama kupoteza, lakini ana 75% za hapa nyumbani, na ajali kwamba atacheza Benjamin Mkapa ama pale New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar. Ameyazungumza hapa mzee Kamwe, na mengi zaidi utaendelea kuyapata kupitia PMTV kama utaendelea kutufuatilia kupitia akaunti zetu za mitandao ya kijamii kama PMTV TZ, lakini sisi tunakusogezea michongo ya PMBet kupitia www.pmbet.co.tz. Nilikuwa na Moksini Kimonji nyuma ya kamera, shukrani sana.